Kwa sisi tunavuna huko, tunavua ziwani, tunapata mazao yetu, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hatuyafikishi. Tumekuwa tukinyanyasika ndani kama ya miaka 10. Tunapovua samaki kule, kuna watu maharamia wamekaa kule ziwani kutoka nchi jirani. Tumekutana na watu wa Kenya, Uganda, wao wanavuna zile samaki zetu. Sisi tunamaliza kuvuna tu, wao wanazipokea, wanachukua, wanaondoka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa tukilalamika sana. RPC nimekuwa nimelalamika naye, nimeshampelekea taarifa. Tumekuwa tukija huku bara kwenye Navy hiki kikosi hiki cha Navy, tumekuja tukalalamika, wakatuambia basi watafanya patrol. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kila siku kwa sasa hatuendi ziwani, mitaji yetu inafia kule. Wanatunyang'anya samaki, wanatunyang'anya mafuta. Wanatunyang'anya samaki, wanatunyang'anya mafuta. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatufanyi kazi, shida ni kubwa mno sisi ziwani. Na sisi tunategemea ziwani hili, kwa kuomba kabisa ni miguuni mwako. Naomba utusaidie kwa hili. Wameniambia na jina lake kwamba maana mbona kuna mtu mmoja naye anawanyanyasa, na hilo sasa ni
Tunataka hapa unisaidie, tusaidiane.
ndio. Wanapotoka kule tunachokigundua wanasaini kwamba wanakuwa kwenye patrol, lakini wanachokuja kuchukua ni samaki zetu.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuongezea mafuta kwa wale watu wa au polisi wale wa marine. Sasa hivi wanafanya doria walau mara mbili kwa wiki, na tumeshamwagiza UC kwamba ashirikiane na wavuvi haya maeneo ambayo huyu anasema kwamba wako wale maharamia, na wameshafanya doria hapo mbili tatu. Hatujasikia, ndo kwa mara ya kwanza leo nasikia kwako.
Sasa hii tu wanaelekea huku, wa huku wanaelekea. Wanachotuuliza Wakenya wametega wapi? Na wao kumbe wanaenda kule kuchukua nini? Samaki. Hawaendi kufanya sasa patrol mkuu wa mkoa.
Hawa wa kwetu na wao wanachukua samaki kule.
Wanachukua samaki za Wakenya. Maana nimewaonyesha kabisa kwamba wale pale mashine yetu ni kubwa sana. Wanawafuata na kweli wanawakamata. Wanasimama. Tunasema labda wataturudishia basi waje tupate maelezo wote. Alafu wale Waganda wanaachiwa, wao wanaelekea upande huu, wa kwetu wanaelekea upande huu. Sasa nasema tumewaonyesha na umewakamata, ni kwa nini wasishughulike nao?
Muone resources gani mlizonazo zinaweza zikashughulikia hiyo changamoto, na muone hitajio la resources ambazo nyie hamna, ili tuweze kuongea na serikali kuu, tuweze kusaidiwa namna ya kuwalinda wananchi katika ziwa. Hii changamoto ya vyombo vya usalama vya mataifa jirani kuja, wewe huo unafanya vikao vya ujirani mwema, zungumza na wenzako huko, waeleze kero hiyo, na wewe usikilize pia kama kuna kero hiyo inaripotiwa huko.
Ujirani. Sahi. Sawa.
Anatuambia hapa kwamba si ajabu na Marine Police wa kwetu na wao wanafanya hivyo kwa wavuvi wa nchi hizo. Hebu mlitizame vizuri, sina hakika sana na hilo, lakini mlitizame vizuri kwenye vikao vyenu lile table it, alafu tuone a way out, lakini nadhani lifike mahali sasa likome. Sanjari na hilo, hebu tuimarishe BMUs. BMUs. BMUs zipo kisheria, zina majukumu mengi ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usalama na of course kucurb illegal fishing.